Majani bwana.
Sawa sawa.
Eh, sawa.
Aya, Mosi Jakababa, 1 hour.
2 hours.
Mimi nataka kuongea kwa Wajaluo, Wakisii na Waluhya wamekwama pale country bus.
Oh. Oh, Wajaluo pia wako ndani. Sawa, twende.
Wajaluo wako.
Wajaluo, Waluhya na Wakisii wamekwama country bus.
Eh, wamegwama. Ah,
Kama kuna tunaenda kufanya, hakuna tunaenda kufanya nyumbani, unaenda nyumbani kufanya nini?
Wanaenda kuuza masimu.
Ana mtu ana pesa, akona fare peke yake na ni lazima aende nyumbani.
aende.
Unaenda kufanya nini?
Waje gonge gadi sasa.
Lakini ako na simu, anaenda kuuza simu nyumbani.
Wagoi gadi.
Unaenda kufanya nini?
Anaenda kuuza simu, kuuza simu.
Kuuza simu.
Saa hii umeenda nyumbani, mkifika nyumbani mtatupigia simu tena
Eh.
Tume fare.
tutume fare. Kutoka Sunday last week mtu ako country bus, ati lazima aende nyumbani na kuna tunaenda kufanya.
Hakuna.
Na hata hana nyumba.
Yaani unakaa 1 year ukienda nyumbani. January bado fare iko juu kidogo. February kutoka hapa hadi Kisumu ni 1000. Saa hii ni 3000. Unaenda kufanya nini nyumbani?
Si uende February.
Climax, ongeza bei. Wajengo waka hapa Nairobi.
Jambo je.
Kama ni na tuliambia William Samoei Ruto, airport hiyo uza, tuna nao haja. Uza airport, lakini country bus usiguze. Niambie jam inyo iko airport saa hii hakuna. Ni country bus kuna jam. So William Samoei Ruto kuuza airport atuuzu. Ruto uza airport lakini country bus wacha. Wajaluo na Waluhya wamekoma country bus sasa hivi. Ni kitu ya aibu, ni kitu ya aibu.
Uko na madharau.
Si ni ukweli wamekwama.
Anabeba mattress anarudi nayo tena.
Wajaluo wako
Unapata Mluhya ako hapa yani mtu anatoka Nairobi na kuku
na kuku na baiskeli
Na anarudi nayo.
na baskeli na vibuyu, anaenda nayo tena
na vibuyu
Arudi naye.
atarudi nayo.
Amebeba maziwa.
So kama kuna kitu unaenda kufanya nyumbani, kaa Nairobi.
Kuwa serious bwana.
Haya, nimeona Waluhya wengine warefu wawili wamekuja Nairobi, hakuna kitu unakuja kufanya, ati wao ni warefu. Wewe ni mrefu ati unakuja tu Nairobi bwana. Hii Nairobi kuna wenyewe. Unaweza kaa Nairobi, wewe umekaa Nairobi miaka 10 na mtu ako nyumbani, utapata mwenye anakufuata ameendelea kukuliko wewe, bora tu jina tu uko Nairobi. Enda nyumbani, mwenye anakufuata uone venye anafanya kazi. Utapata already ametoa boma yake, ako na ng'ombe yake, ako na pikipiki yake.
ako na pikipiki yake, duka yake.
Wewe ati mimi niko Nairobi, kumbafu arudi nyumbani. Unakuja Nairobi hakuna uji ukuji unakuja kuja kufanya nini? Ati bora tu kuja Nairobi. Wana venye Waluo na Wakisii na Wajaluo wamekoma country bus. Na lazima waende nyumbani. Kama kuna kitu unaenda kufanya nyumbani, kaa Nairobi. Ngoja fare kirudi chini ndio uende.
Wenye unangoja ikirudi chini.
Mimi sasa siwezi enda nyumbani. 3000. Nitoe 3000 niende nyumbani.
Kama
Na mwezi wa tatu fare ni 1000.
anaenda na watoto.
Ongeze 2000 upande ndege.
Anaenda na watoto.
Hiyo ni kuenda na kurudi. Na libaki na change.
Bwana.
Unatoa 3000 naenda nyumbani.
Saa zingine mna waste pesa.
Na ako na 5000. Akifika nyumbani atabaki na 1500. Na sisi tunajua, unajua kitambo ndio watu Nairobi tulikuwa tunaogopa wa Nairobi. Ati umetoka wapi? Umetoka Nairobi umeingia. Saa hii ati umetoka Nairobi umefika Ushago unaangaliwa.
Matagre.
Unajua hauna.
Sanamu. Angalia kama sanamu.
Kitambo ndio watu wa Nairobi walikuwa wanaogopa.
Aukaribishwe hata na maombi.
Saa hii unapata mtu ako nyumbani, mtu ako nyumbani kulingana venye amejipanga.
Kabisa na uchi.
Hakuna kitu unafanya Nairobi. So Waluhya mwache kutupima.
Oh.
Goliath ni Mluhya. Alikuwa kwa Kanyari akapewa akalia huko amepona akapewa 40. Mwingine pia huyu mmoja alikuwa anapewa security. Oh, huyu Gen Z. Alikuwa anaitwa nani?
Goliath je.
Sasa alipewa kazi jana.
Na nani?
Na nani huyo environment wa Nairobi huyu mjinga Mosiria.
Kwanza
Simsili.
Mosiria.
huyu ni mtu fake kushinda kila mtu. Mambo ya governor ya Nairobi. Mimi.
Iko sawa.
Nuru, unatusi Ezekiel? Hauna nyota wewe.
Nyota gani?
Safisha safi.
So tu anasema anaombea watu wanatembea wanapona.
Sasa kuna mmoja ataishi milele hapa.
Si Yesu alifufua?
Bwana hata nani
Lakini kulingana na power yake.
Yesu alifufua.
hata huyo ng'ang'a, hata huyo
Kwa sababu ya huyu power ya mwenye anakuombea. Ni wewe mwenye unaombewa.
Eh, bana.
Lakini mafundisho ya Ezekiel na mahubiri yake wewe unajua anasemanga aje?
Watu wote ni wasomi,
Kuponya ni
Bwana, kitu inafanyika pale ndio mtu apone pale, sio kitu ya kwanza unaenda ujitolee.
Thank you.
Na pia ni roho ya
Kwani Ezekiel alitamani
Mbona
Ile ni roho yako.
Otuoma alitamani akufe.
Kenyatta waombee watu.
Otuoma alitamani akufe.
Mbona wasikuja hapa?
Kenyatta, mahali kuna watu
Mbona wamalize?
Otuoma alitamani akufe.
Jana uliona
Ezekiel atumiangi nguvu zake.
Haya, Omosi ya kababa
Otuoma alitamani akufe.
Mbona waingiangi Wagonjwa wa swaswa?
1 hour. Hizo ni bana, nataka kuongea nini yangu?
Sawa.
Mimi sitaki kuongea mambo ya Ezekiel.
Na Nuru. Ukiingia sana.
Wewe piga zako.
Sasa mheshimiwa.
Nuru, patia huyo majani.
Haya, asante sana Omosi ya kababa 1 hour. Kuna kitu inaendelea yenye sio mzuri, na sisi kama kitu ni mbaya tunasema ni mbaya.
Hapa ndio Kenya.
Nataka kuambia Damaris Rigiri, wacha kucheza na raia tafadhali, tafadhali, tafadhali. Cheza na kitu yoyote, lakini usicheze na watoto. Damaris, Damaris, hii ni onyo na kupea Damaris Rigiri. Hii ni sijui nikwambie aje, hii ni kionjo.
Atajua kwa umbwa ni nje.
Utajua kwa umbwa ni nje. Wacha kucheza na pesa ya watoto tafadhali, tafadhali. Oh, anaitwa madola mapesa, ameng'ang'ana, lakini bado tu pesa ya watoto mnakula. So Damaris, sio tafadhali. Tumepigiwa simu, tumeambia vitu mnafanya hapo Nakuru. Hiyo ni warning. Ukikula pesa ya watoto tena hapo tutakuja. Thanks.
Damaris ni nani huyo?
Damaris ni mama mwingine hapa, nimepigiwa simu na
Hapana, msipiganie chakula ya Sakaja.
Wewe, oya. Bwana, Okolo. Ngani nigi mora bwana, ngani okamora.